Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kuelekea ama zile tetesi za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili ambao tayari limekwisha kufunguliwa. Pazia limeweza kufunguliwa leo siku ya Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024. Lakini kama na mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni comment na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare katika video zetu. Kama tunavyojua, Yanga Sports Club wameweza kuwa na mafanikio mazuri katika msimu wa mwaka 2023-24 mara baada ya kuweza kutamba kwa muda mrefu mara baada ya kuweza kuchukua makombe katika mashindano mbalimbali, wakianzia ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara wakiwa na ubingwa wao ama wakitimiza ubingwa 30, lakini pia wakichukua kombe hilo mara tatu mfululizo mbele ya mtani wake ni Simba Sports Club. Lakini pia hakuishia hapo, wakaenda kule visiwani Zanzibar ambapo alikwenda kucheza fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup mwaka 2024-25 mara baada ya michuano hiyo hapo awali ikijulikana kama kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup mbele ya Azam FC, dakika 120 zikaweza kupigika katika dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, na mechi hiyo ikaweza kutaamuliwa ama bingwa akaweza kuamuliwa katika hatua ya mikwaju ya penati ambapo Yanga aliweza kupata mikwaju ya penati sita huku Azam FC akiambulia penati tano. Lakini taarifa kuelekea dirisha kubwa la usajili ni kwamba tayari taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ni kuwa kocha Miguel Gamondi ataweza kutoa ama ameweza kupiga panga zito kwa mastaa wanne ambao wa kigeni kwenye kikosi chao cha sasa, ambapo msimu kuelekea msimu ujao mwaka 2024-25 hawatakuwepo katika kikosi hicho. Lakini wachezaji hawa ni wanne, mmoja wapo ni kutoka Afrika Kusini Skudu Makudubela, lakini pia Augustine Okrah Magic, Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Kennedy Musonda. Hawa wote ni wameweza kupitiwa na panga zito, ambapo Miguel Gamondi ameweza kupewa taarifa ya wachezaji hao wanne kutakuwepo ama hawatakuwepo katika moja ya kikosi cha Yanga Sports Club katika msimu ujao, msimu wa mwaka 2024-25. Habari za kuaminika zinasema kuwa mabosi wa Young Africans wameweza kumhakikishia usajili wa maana raia kutoka Amerika Kusini Miguel Angel Gamondi ambao watakuja kubadilisha mambo kwenye kikosi cha kwanza, na miongoni mwao ni beki Chadrack Boka wa FC Lupopo ya DRC Congo, na pia jina la Clatous Chota Chama limeweza kusogezwa mezani kwa bosi wa makampuni ya GSM na mfadhili wa klabu ya Young Africans ni Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM. Hivyo Kennedy Musonda, Skudu Makudubela na Augustine Okrah tayari panga zito limeweza kuwapitia na hawatokuwepo katika kikosi cha Young Africans katika msimu ujao wa mwaka 2024-25. Lakini pia mabosi wa Young Africans wameweza kumhakikishia na kumtoa hofu kwamba kocha Miguel Gamondi wataweza kumletea wachezaji katika usajili wa dirisha kubwa ambao watakuja kubadilisha mambo kwenye kikosi chao cha kwanza. Na miongoni mwa mabeki ambao wameweza majina yao wameweza kuwekwa hadharani ni Chadrack Boka wa FC Lupopo ya DRC Congo pamoja na jina la Clatous Chota Chama pia limeweza kuhusishwa katika usajili huo ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ifollow kule Instagram napatikana kwa jina moja la Official Mutru Msanoaji.